Ametoka mara ngapi?
Mara saba.
Mara saba.
Yusuf bukabo.
Ameingia na akatoka mara 7. Sawa sawa. Step inayofuata
Piga wewe, nipigira mino.
Bado kwenda kwa
bado shamba, ni mtoto wa kike,
Wamisi we. Onyesha namba vano. Onyesha namba vano.
Kutunda mboga kuongoza kwa lume.
tunde mboga. Ndio, sawa sawa kabisa. Hizo ni step. Kwa hivyo hiyo ni step ya kwanza.
Hii ya kutoka na kuingia na kutoka ni ya kwanza.
Mama, zedi. Tuni.
Ya pili
Tuni.
Kwanza tunaweka maji juu, tunamwaga, alafu ni step ya kwanza. Sawa sawa. Haya, tuendelee.
Bado twaenda tu.
Bado shamba.
Mama. We
Bado shamba.
Bado.
Sawa sawa.
Akalime, apande akate kuni, atunde
Mhm. Ndio.
Swali nikavira na kugavira.
mboga, amalize,
Ndio.
Oh, sawa.
ndio anashika njia kwenda kwa zee kule.
Okay, sawa sawa. Hiyo step 1 acha ni step 2 mche ni kulima.
Muke kurima, muke kurima, muke kurima, muke tsukaha. Muke tsukaha. Kurima, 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 kurima. Kurima. Haya ika. Ika, ika jembe, ika jembe.
Ikajembe.
Ho, kateme kuni, tema kuni, tema kuni.
Tema kuni, tema kuni.
Tema kuni.
Ah?
Muke kutema kuni. Muke kutema kuni. Muke kutema kuni tsukaha.
Wenda zuana enda tana kubalewe.
Kutema kuni. Hai. Harika. Ho. Ikapanga. Muke tuni kuhunda mtsunga.
Mche kula mtunga.
Hunda kisenya matawi kila muhi.
Kibada. Hunda we matano kabo.
Hunda hunda kare. Hunda hunda Hamisi matanoka.
Wa matano kabo.
Hunda hunda muke kuhunda mtsunga.
Hunda tunga, hunda tunga.
Muke tsukaha.
Uko ramako unaonekana uwe.
Muke kuhunda mtsunga muke tsukaha.
Sasa huta mtunga peho babo. Karisa tu mtunga peho. Uhute mtunga wenye.
Matano muka. We matano
Matanuka.
Chiswenya,
muka.
Muke kuhunda mtsunga.
Osura yombi yodzone.
munavu,
Muke kuhunda mtsunga.
Hunda tunga, hunda
kibada.
Kibada, kibada, kibada.
Suhute mtunga wa peho babo.
Kibada hiki ino kuno.
Mukeni mboga, mukeni mboga, mukeni mboga.
Ni kweli
Tukaha muke.
Vivyo. Vivyo kabare. Mama na ukikana zua mwana.
No keke samba muke. Kuhunda mutsunga. Atwana hanga mutsunga. Mulumeni kurna jitwa wari are.
Basi.
Haya hinde.
Tu anabarikiwa, anaekewa maua, ikiwa maua ni ya pesa.
Baba ila ve baba.
Anaekewa maua ikiwa maua ni ya pesa. Bibi anapewa maua ikiwa maua ni ya pesa. Sawa sawa. Kikapu kinajazwa pesa.
Shika njia, shika njia wewe.
Nyumba zote.
Kikapu kinajazwa pesa.
Kikapu kinajaza pesa ndio hiyo.
Mama.
Ya mimi iko huko kwenye kamera.
Hawa wajomba nao waweke kakitu.
Ni kweli.
Wajomba, wababa, mantis.
Lakini mimi sina kitu. Tuendelee sasa. Mpaka huko mbele mbele. Ai.
Inalona yoka kipotosa.
Ni kweli. Kweli hiyo inafala.
Hai. Sasa kikapu kinajazwa baraka za pesa.
Kechelewa bado kuza.
Unabisha hodi. Unabisha hodi, unasema mtoto anabarikiwa. Kikapu ndo hiki chenye uko nacho.
Hodi. Dadi ukapo
Hodi.
Ikiwa ni mhogo, ikiwa ni
Kikapu ndo ishi.
Chelewa bado kuza.
mahindi, ikiwa ni unga, ikiwa ni mafuta, unaweka hapo kwenye kikapu. Kitu chochote kinatoka. Na kusubiri, tunaendelea na shughuli.
Sawa sawa. Unainua juu lakini zawadi.
Tunasema babu mtu, mbona kamera imeenda vibaya? Hebu toka light. Ewa. Tunasema babu mtu hayuko vizuri lakini anaweka 50. Ndio. Regesha huko ndani, tunanunua sukari na hii mambo yanaendelea. Tunaenda mbele, mababu bado wako. Tunajaza baraka kwenye kikapu.
Pigani wano.
Mtoto hana meno ya kutafuna mahindi.
Ni zawadi zizi majamaa.
Hapa ni poda, mafuta.
Ni zawadi zizi. Oh, haya sawa.
Tunaendelea na baraka. Baraka zinaendelea kumiminika kwenye kikapu hiki cha mtoto. Mtoto anaitwa nani?
Amwana na hiwani mwemeze atu.
Firdausi.
Firdaus. Firdaus anatolewa nje ki introduction, Traditional Africa.
Kababo.
Unamwambia babu leo ni siku ya kubariki mtoto.
Ameola viwe. Ha?
Amin. Tunabariki kwa Bajele. Na tunasema Bajele akiwa amechukua amepata mafuta ya nazi, poda, analetea mtoto anasema baraka yangu ndo hii. Siku ile siku wapoa lakini leo niko sawa, anafanya hivyo. Wapi?
Enye
Wenyewe.
wako shamba wanapalilia miogo.
Wenyewe. Bajele.
Tumefika, tumefika.
Habari asubuhi Bajele.
Salama.
Ndio, ndio.
Haya,
Sasa naona hapa kuna baraka ya mihogo kabisa, mzee ako shamba. Nafanya mambo yake. Ndio.
Farida.
Sagale nani?
Baba, toka hapo tuchukue wewe picha.
Habari ya asubuhi.
Toka hapo.
Habari ya leo.
Haya, tumekaribishwa ndani, tunaingia.
Ni yenyeji.
Ndio.
Rudi huko kwani wewe.
Naingia ndani. Haya, habari asubuhi tena. Leo ni siku ya kubariki mtoto akiwa anatolewa nje. Mafuta, poda, uji, chochote kile tunamwangushia mtoto na baraka zinaendelea kumiminika.
Alafu onyeshe tayari kiumba huko. Chumba cha mtoto.
Tunaendelea kumbariki mtoto.
Ya msichana mrembo. Ukionyesha kabisa.
Jamaa kule akiwa anafanya mambo yake. Na uji na nini.
Usigombe na
Asanteni. Tunasonga mbele. Tunasonga mbele, tunasonga mbele. Kumbusho wenu uko hapa.
Sawa.
Mtoto anaitwa Fridozi. Ni Mwislamu, ni Mkristo?
Muislamu.
Sawa sawa.
Oh, we.
Sawa sawa.
Kila kuna.
Haya, twende zetu, twende zetu. Sasa twende zetu. Sasa leo ni siku ya kubariki mtoto, ikiwa ni siku yake ya kutolewa nje. Mtoto anaitwa Fridozi. Si mwingine ni mke mwenza wako wa pili. Chochote kile ukiwa na poda, unga, sabuni unampea. Na Mungu anaendelea kumbariki.
Nambariki naye mlume nende naye.
Bwana aende naye. Yuko wapi mzee? Ndio.
Itani.
Hapa kunafaa mtoto awe anashindikizwa na nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu, za kumubariki. Kwani hamna za kumbariki za sikukuu zote mlisahau nyi watoto? Hai.
Mamake mkubwa ndio
Kubwa huyu.
mamake mkubwa kama mjui ndio huyu.
Nyanya.
Sina hata shilingi 10 mimi.
Nyanya.
Hai.
Kana watoto ndakupata.
Bwanako huyu, bwanake mzee Mwiru, mzee Hamisi, mzee Dumes apite huku kando.
Sina hata shilingi 10.
Neni ule mwivuku zapanzwa kikapu cha tundu.
Ah, nyani yu. Ni muda vyani.
Ni huyu hapa.
Ni nani ndaje mwana chikapu?
Oya batao namba bane ndo kawale simu tiyo namba.
Nani kuna shilingi 10 mayo kabumira mwanangu vano ngawa taka na 20. Nipa mwanangu. Sina mimi tasimana nzireni. Ah, tasinda mwana.
Baraka zinaendelea kumiminika kwa mtoto.
Usinipige picha mino cheni.
Anapiga yule.
Ah, mimi cheni kikubwa. Nipane sana nisire mwanangu tuwe.
Bodziwa lwa mevila. Ziwa lwa pindi.
Anda kuriva mwanangu, ndakuriva.
Miru.
Nani wewe?
Tasinda muhala he.
Haya.
Sinda muhala mrujeni kuna pia.
Ndio.
Nyai.
Iko. Ewa.
Aye, anang'ala ngala.
Hiyo ikuja hiyo.
Ewa.
Anang'ala sie anang'ala ngala.
Firidozi. Ndio.
Anang'ala ngala. Anang'ala ngala. Anang'ala ngala sie anang'ala ngala. Anang'ala ngala sie.
Sasa huyu ni bibi yangu. Huyu ni bibi yangu kwa sababu niko naye sako kwa bako.
Hongera ni bibi yako.
Haya, tunapandisha huko kwa mzee Kilole.
Hodini wenyewe huku. Tumeleta baraka za kumtoa mtoto nje. Tunambariki na poda, mafuta, sabuni, na pia kama kuna bwana hapa anapatikana, huyu ni bibi, achukue mji na mapema.
Bwanake ni mimi.
Ndio. Sawa sawa. Baraka zinaendelea kumiminika katika boma hili la mjukuu wetu Madam Firdaus. Kakiwa kako mgongoni hapa.
Mwambe hata kwa mama goma gachiche mwelelele atwani.
Kwa tuna bless katika steps zenye nimeeleza hapa, step ya kwanza mpaka ya pili, ya tatu. Kwa hapa.
Nende Mombasa.
Blessings zikiendelea kumiminika.
Goma nzoriri.
Iye bena vezere Mombasa ela kala ni vaho.
Huku wamama wakiwa wanahofia kabisa, wakijua bibi huyu atakuja atawateka mabwana zao, wanajitetea kabisa na mapema, kwa sababu wanajua baraka zinamiminika kabisa, baraka zinamiminika. Mtoto akiwa ni wa kike huku inakuwa ni hofu kubwa sana kwa wamama, wanajua akikuwa mkubwa atakuja waibiwe mabwana. Hofu zinaendelea kumiminika, lakini sasa baraka nazo ziko pale pale. Namimina baraka kabisa kwa mtoto huyu kwa siku yake ya kutoa nje, ambapo inafanyika baada ya siku ngapi kama ni mtoto wa kike?
kabisa,
Kama mtoto wa kike inafanyika baada ya siku ngapi? Blessing. Eh? Ni hapa tumemtoa baada ya siku ngapi? Ni 4, ni 5, ni 7? Ni 4. Wa kike. Wa kiume ni 5. Ni sawa sawa. Tumeelewa. Wajua pia mimi nami ninakoelekea sasa nakuwa mzee. Shughuli hizi nataka niwe naweza nikaziongoza. Sawa sawa. Asante sana kwa baraka hizi. Asante sana kwa baraka hizi. Haya, wale waimbaji wako wapi? Ama bado hawajakunywa uji?
Muje nyumbani.
Bado hawajakunywa uji wale waimbaji? Hebu watupatie burudani, watupatie burudani tukimregesha mtoto nje. Haya tu. Twende zetu mama.
Haya.
Haya. Asante sana kwa baraka hizi, tukiwa tunamregesha mtoto nyumbani. Mtoto anaregeshwa nyumbani. Ndio.
Anameremeta. Anameremeta.
Sasa mimi naona hawa wazee wameshindwa kabisa, wameniachia bibi, maana hiki kikapu katika mzee mwenye ameangusha ni mimi peke yake. Kwa hivyo kuanzia leo huyu ni bibi yangu. Mkono wenye nimeuona ni wajomba, lakini hawa babu zake watu hakuna mwenye ameangusha, weniangusha ni mimi peke yangu. Kuanzia leo huyu ni bibi yangu, na mtu yoyote akifika hapa kama babu yake mtu, mimi nitakula makosa. Sawa sawa. Asanteni.